Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Nimekupesa ndio maana natumana salamu zangu kwako wewe, kwa sababu umezidi kutupiga jeki. Umbali ambao tumefika ni kwa sababu yako. Barikiwa tena zaidi. Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa kuna mwanasiasa ambaye anaendelea kugeuka na kuaibishwa, sio mwingine ila tu ni Rais William Ruto. Ni kipi hiki ambacho najaribu kuzungumza? Kuna vile seneta wa kaunti ya Kakamega ambaye aliweza kuchaguliwa kupitia chama cha UDA, pia ni kiranja wa wingi katika bunge la seneti, ameweza kumrusha chini ya gari Rais William Ruto kwa kusema maneno ambayo ni mazito. Naomba kuweka kanda yake hewani ili tusikize vile anazungumza. Nikirudi nitakuwa nachanganua matamshi hayo yanamaanisha nini. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini unapoendelea kutazama hii kanda kwa heshima na taadhima, na kuomba tukaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. If you have not subscribed, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed ili tuzidi kusonga mbele ba moja. Tumsikize seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale vile anazungumza yeye mwenyewe licha ya kuwa katika serikali.
Na mimi kama mwenye mlipigia kura kama seneta, mulinipigia kura katika mrengo wa serikali, lakini katika huko kwa serikali wakitaka kuzungumza mambo ya Malava, mambo ya Kakamega, mambo ya Waluhya, hawaniulizi chochote, hawameniambii chochote. Siku yenye Injendi alilala alikuwa Mojori hiyo wiki na seneta wa Baringo Cheptumo na MP Dalmas Otieno. Kabla Cheptumo asikwe, President Ruto alipanguza machozi familia yake, akamtengeneza bibi yake waziri. Dalmas vile amesikwa, bibi yake amepewa afisi kubwa ya serikali. Nyumba ya Malulu tangu akufe it is 4 months sijazungumza hapa Malava. Mimi nikanyamaza, nikafikiri wataangalia bibi ya Malulu, wakakataa. Nikafikiri wataangalia mtoto ya Malulu Rian. Sasa Rian alipoingia katika kinyang'anyiro, nyinyi mkaulizwa mpige kura ya nomination, mkapiga kura, Rian akashinda. Rian aliposhinda, Mudavadi akakataa kwamba Rian mtoto mdogo hafai kuwa MP. Hii madharau. Jibu ni moja. Kura ya Kabras yote msipike nje ya msimamo yenye tunatangaza leo. Mimi nimekuja hapa na wenzangu kushika mkono wa Seth Panyako awe MP.
Sauti hiyo ni ya Boni Khalwale. Yeye ni mwana UDA katika chama cha Rais William Ruto. Kulingana na yeye, anadai ya kwamba wakati na alikuwa anazungumza wakati wa kufanya kampeni katika eneo bunge lile la Malava. Ikumbuke kwamba tutakuwa na uchaguzi mdogo katika eneo bunge lile tarehe 27 Novemba mwaka huu baada ya Malulu Injendi aliyekuwa mbunge kuaga dunia. Kulingana na Boni Khalwale, vile anaibisha Ruto ni kusema ya kwamba wakati Malulu Injendi aliaga dunia, wakati mwili wake ulikuwa katika chumba kile cha kuhifadhi maiti, wakati huo huo, baada ya muda mfupi tuliweza kushuhudia seneta wa kaunti ya Baringo Cheptumo akiaga dunia, na baadaye Dalmas Otieno aliyekuwa mbunge naye aliweza kuaga dunia. Lakini kulingana na Boni Khalwale, anasema ya kwamba serikali ya Rais William Ruto iliweza kuwazawadi familia za seneta Cheptumo na familia ya Dalmas Otieno, lakini familia ya Malulu Injendi hakuna chochote ambacho wamefaidika kupitia serikali iliyopo mamlakani sasa hivi. Hayo ni matamshi yake, sio matamshi yangu, but nataka kuchanganua kwa undani. I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Kakamega Senator Boni Khalwale's sentiments politically. Matamshi haya yanamaanisha nini wakati anamuibisha mkubwa wake ambaye aliweza kuchaguliwa katika chama kimoja cha kisiasa? Number one, Khalwale has dumped President William Ruto politically. Vile anazungumza, hayupo katika kambi ya kisiasa ya Rais William Ruto na amekuwa akitoa mashambulizi, kurusha vijembe hapa na pale wakati anapokuwa katika eneo la magharibi mwa Kenya. Kumaanisha katika uchaguzi ujao mwaka 2027 Boni Khalwale hatakuwa katika kambi ya kisiasa na Rais William Ruto. Ndio maana anazungumza against Ruto licha ya kuwa katika chama kimoja cha kisiasa. Ndio maana sasa hivi unapotazama nyayo zake za kisiasa, vile anazungumza ni kwamba yeye hayupo pale kwa sababu ameamua kumuunga mkono Seth Panyako, mwaniaji wa kiti cha ubunge katika eneo bunge la uwakilishi la Malava, ambaye ni mwaniaji kupitia chama cha mrengo upinzani DAP cha Eugene Wamalwa. Na upende usipende, katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 will be expensive. Lazima utagharamika ili kushinda. Kwa hivyo lazima tusubiri tuone ni kipi ambacho kinaenda kufanyika, lakini vile Boni Khalwale anazungumza, yeye amejiondoa katika kambi ya kisiasa ya Mheshimiwa Rais William Ruto, ndio maana anazungumza hivyo. Na hiyo isitoshe, anamuunga mkono mwaniaji kutoka mrengo wa upinzani. Kwa hivyo tutarajie Boni Khalwale kuunga mkono mtu tofauti katika kiti cha urais 2027. Matamshi hayo yanamaanisha ni point number 2. Mulembe Nation are not going to support Ruto's re-election 2027. Mulembe Nation is not going to support the re-election of President William Ruto come 2027. Vile Boni Khalwale anazungumza ni ishara tosha anaendelea kucampaign as from today against President William Ruto, kwa sababu wakati anamwaibisha na kumweka in public kwamba kuna familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao zikashughulikiwa na serikali iliyopo mamlakani, lakini ya Malulu Injendi haikushughulikiwa kivyovyote vile, na hata mtoto wake Rian wakati alikuwa anatafuta tikiti ya chama cha UDA ili kuwania uchaguzi huu mdogo aliweza kunyang'anywa. Kulingana na yeye aliweza kushinda, lakini baadaye akanyang'anywa. Ndakwa akawa mwaniaji kupitia chama cha UDA. Kwa hivyo Khalwale is done with the current leadership. Je, kuna swali ambalo tunajiuliza, ikifika 2027 Boni Khalwale atakuwa kambi gani ya kisiasa? Lakini tumekuwa tukimuona akiwa na Eugene Wamalwa, akiwa na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya, kumaanisha kambi ile ambayo wako ni mrengo wa upinzani, na yeye atawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega. What do you think? Mbona Khalwale ikiwa atawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega pasipokuwa na uungwaji mkono wa Rais William Ruto, anaweza kuchaguliwa? Tunaingia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye, na sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Asanteni sana, shukuru. Tukutane katika kanda ambayo nitaileta hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.